Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo tumetembelea kwenye kijiji cha Kiromba Chini kinachopatikana kwenye kata ya Kiromba, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara. Leo tumekuja kuzungumza na wananchi watuambie hasa kuhusiana na swala zima la harakati za ujenzi wa zahanati yao mpaka sasa imefikia wapi, na wamekuwa wakitembea umbali mrefu kwenda Kiromba. Hii imekuwa ikiwaathiri kiasi gani? Mimi naitwa Karim Faida, mwenzangu ni Haruni William na hii ni Faida Online TV. Mzee, habari za leo?
Nzuri tu. Habari za leo?
Salama. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Abdalla Said Mkunjanguo Kiromba Chini.
Mkunja Nguo.
Ndio.
Kuna ujenzi wa zahanati umeanza hapo, ushawahi kushiriki?
Nimewahi kushiriki.
Umefikia hatua gani?
Tunashiriki kila siku hiyo.
Hatua ambayo mmefikia ni hatua gani?
Ni hatua ya msingi.
Kuna mchango ulichangwa hapa kwa ajili ya nyinyi wananchi kuweza kukusanya pesa ili kuanza ujenzi huo. Mzee, ulichangia shilingi ngapi?
Tulichangia tu, tulikuwa tunakaa tu kwenye nani mazao yetu ya korosho.
Okay. Unajua mpaka sasa hivi imepatikana shilingi ngapi?
Hatujui.
Mimi jina langu naitwa Ali Salumu Dadi Nikotopaja, kwa jina mabano naitwa Mzee Walido.
Yaani mzee wa jana.
Sio wa jana, Mzee Walido.
Sawa, hem tuambie kuhusiana na swala zima la ujenzi wa zahanati. Hali ipoje unavyoona wewe hapa?
Ujenzi wa zahanati unaendelea mdogo mdogo sana.
Ili sasa ili jambo liweze kukamilika na zahanati iweze kwenda kwa haraka, unashauri nini kifanyike?
Kifanyike, sisi tunajitahidi wananchi. Sasa tungeomba tu wenzetu wale ngazi ya juu watuinue kidogo.
Okay. Sawa. Wanawake hasa wanapata shida kiasi gani hasa ikifikia muda wa kujifungua na zahanati
Sana? Wanawake ndo wanayeonekana kwamba wanaathirika sana.
Jina langu Isabela Tambala, ni mkazi wa Kiromba Chini, mwenyekiti wa Makini ya Mkosi.
Okay. Sawa, tuambie kwenye swala zima la ujenzi wa zahanati hali ipoje?
Michango sisi tunachangia kama wanajamii kupitia kwenye zao la korosho. Tunakatwa kwa kila kilo shilingi 20. Kilo moja ile tunakatwa shilingi 20. Ukijumulisha mara kilo ambazo umepeleka, inawezekana ukawa umechangia zaidi ya kama shilingi 50,000, 60. Unaona? Sasa kwa wakulima wote, kwa maana kwamba inapatikana tu hela nyingi. Lakini kwa taratibu sijui niseme kwa ajili ya viongozi au sijui vipi, kwa vile taratibu bado hazijawa vizuri kwa ujumla.
Naitwa Mohamed Salum Mkanahepa, ni mwenyekiti wa kijiji Kiromba Chini. Tunaishi ya ujenzi wa zahanati. Ilipofikia sasa hivi ni hatua kidogo inaelekea hatua ni nzuri, maana yake tumeshaanza kumwaga zege jamvi ili makusudi tayari tuweze kuinua jengo. Na inategemea mpaka kufika mwezi wa 9 onekane sementi yote ambayo ilikuwa iko hapa ofisini, maana yake yote imekuwa imeshatumika.
Na sementi imetoa?
Kuna sementi ambayo ameleta mheshimiwa mbunge mifuko 50 na kuna sementi ambayo mifuko 48 ambayo zile zimenunua kwa nguvu za wananchi.
Okay.
Mpaka kufikia lengo ya kuisha hii sementi mifuko 98, maana yake tutakuwa hatua ya lingdimu ya linta. Hizo pesa zilikuwa za wananchi ambao tulichanga tukapata 1,400,000.
Kwa majina naitwa Hamisi Malik Majari, diwani wa kata ya Kiromba kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mimi ndio makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Nanyamba. Kiromba Chini sasa hivi kipaumbele chetu ni ujenzi wa zahanati. Na kama nilivyosema pale tulipofikia tupo hatua ya msingi, tunamwaga zege na nafikiri tunakusudia kuinua ule ukuta. Na tulichokubaliana na sera ya serikali kwa sasa inasaidia kwenye ujenzi wa zahanati, inaanza kupokea boma. Nimekubaliana na wananchi wa Kiromba Chini kwamba tujenge boma. Tukishamaliza boma, tukishafikia hatua ya linta, ili kazi ya wananchi imefanyaje? Itakuwa imekwisha. Kazi yako sasa serikali inabeba lile jukumu kwa kuwapelekea fedha isiyopungua milioni 50 kwa ajili ya uendelezaji wa ule ujenzi. Na mimi niwaahidi tu wananchi wa Kiromba Chini na muamini diwani wao kwamba tukifikia hatua ya linta tunaleta milioni 50 ambayo tayari nimeshawaambia kwenye mikutano zaidi ya mmoja.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, hao ni wananchi wa kutoka hapa kwenye kijiji cha Kiromba Chini kwenye kata ya Kiromba, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara. Lakini pia mwenyekiti wa kijiji hiki naye amezungumza na mheshimiwa diwani wa kata hii naye ametia mkono wake sasa kwenye swala zima la kuelezea swala zima la ujenzi wa zahanati hii ya hapa Kiromba Chini. Umesikia mipango mikakati ilivyo, namna wananchi wanavyokatwa pesa zao za korosho kuhakikisha kwamba jengo hili linasimama, lakini mipango pia ambayo ameelezea mheshimiwa diwani, ushauri ambao ameutoa, anatamani kufanya nini mara baada ya jengo hili kukamilika kufikia kwenye hatua ya linta. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Asante na kwaheri.